Hey, wananiita Kashili Mwakali kama Mwangorombe oze wei kutoka Kandete Mwakareli. Niko na mjomba wangu EM1 anaitwa Emmanuel, ila tu usanii anaitwa EM. Kwanza awali ya yote, naomba nitumie nafasi hii kuwapongeza kwa maamuzi sahihi mlioamua kuchukua.
Kabisa mjomba.
Jamani, penye kupongeza inabidi tupongeze, ingawa najua kuna wengine wanasema eti oh, haya ni maamuzi magumu. Jamani, sasa tukisema haya ni maamuzi magumu na maamuzi ya kujinyonga au ya kunywa sumu tutayahitaji?
Ah, ndio nashangaa hapo.
Lakini pia kwa kufanya hili jambo mkiwa kama wacha Mungu, mmetimiza ahadi ya Mwenyezi Mungu isemayo, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, yani baba kwake na mama kwake, na ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Hakika.
Yani sio kwenye ndoa tunasemaga kwamba moja ongeza moja katika hali ya kawaida si ni mbili, lakini kwenye ndoa tukisema moja ongeza moja ni moja.
Ndio.
Si wamekuwa mwili mmoja?
Aloli baba.
Jamani, kwa sasa tuliopo hapa tufahamu kabisa kuwa hawa wameunganishwa na Mungu. Kwa hiyo asiwepo na mwanadamu yeyote atakayethubutu kuwatenganisha. Tena hapo ndipo penye pointi ya msingi. Vijana wanasemaga penye madini. Vijana wa vijiweni hao. Muda mwingine matatizo ya ndoa chanzo kimekuwa ni sisi watu wa pembeni.
Kabisa.
Utasikia chini chini, sisi kwa Kinyakyusa tunasema ruheho, yani minong'ono kwa Kiswahili.
Aloli tata.
Oh, yani Lusubilo ameoa mke wake, yani wanafanana naye usoni vibaya mno. Kwa mawifi ndio usiseme. Utasikia oh, si toka ukumbini tuliona tu muonekano wake hawezi kutufaa sisi ukoo wetu.
Akina tupe hao.
Jamani, acheni mambo hayo. Mjomba nawahusia mimi.
Ujo tukupele maua, ujo tukupele maua, unga mfiundaga, unga mfiundaga. Mjomba ana furaha mana mjomba wake leo, mjomba ana furaha mana mjomba wake leo.
Kunyambala wanafurahia, kunkikuru wanashangilia. Sasa mjomba, mmeshakuwa mwili mmoja na enendeni mkaishi pamoja wajomba.
Kabisa.
Kikubwa cha kuzingatia katika maisha yenu ya kila siku
Aloli.
ni upendo. Yaani mume kumpenda mke na mke kumpenda mume. Masuala ya matatizo madogo madogo hayajadilini kwanza wenyewe.
Aloli tata.
Maana hapa ndipo pa muhimu pia. Sio kwa kitu kadogo tu mko kuwashirikisha watu.
Hakika.
Nawaambieni, mtawapa watu nafasi ya kuwashauri vibaya. Utasikia oh, bora muachane tu. Kama ni mwanaume, kwani mwanaume duniani alizaliwa yuko peke yake huyo huyo? Kwa upande wa mwanamke nako sasa utasikia oh, kwani mwanamke alizaliwa peke yake huyo huyo? Bora muachane tu. Sasa wakati huo mnapokuwa mnaachana, kumbe wanamlia denge mkeo kwa upande wa mwanamke. Lakini kwa upande wa mwanaume pia mnapokuwa mnaachana, au hao waliokushauri vibaya kumbe ndio wanamlia denge mmeo. Mkiachana tu wanamnyakua kama mwewe wanavyonyakua kifaranga. Sasa je, kipi bora? Lakini cha mwisho cha kusisitiza tena hapa, tuzungumzie hapo kidogo mitandao ya kijamii. Tunazungumzia tu WhatsApp tu Facebook, tu Instagram. Unatakiwa uwepo muda maalumu wa kutumia hii mitandao ya kijamii. Muda wa kupika huo wa kupika. Kama ni muda wa kuchati chati kwenye vitu mitandao, basi ndio uchati chati. La sivyo, uko kuunguza chakula. Huo ndio usia wangu mjomba.
Ujo tukupele maua, ujo tukupele maua, unga mfiundaga, unga mfiundaga. Mjomba ana furaha mana mjomba wake leo, mjomba ana furaha mana mjomba wake leo.
Kunyambala wanafurahia, kunkikuru wanashangilia.
Tukupele maua, Ujo tukupele maua, ujo tukupele maua, ujo tukupele maua.